Habari ya Ijumaa, mtazamaji wa Maelezo TV. Karibu katika kipindi cha Kurasa za Msemaji ambacho tunapata alichokiposti msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Mtazamaji wa Maelezo TV, siku ya juzi Jumatano, tasnia ya habari iliondokewa na mtangazaji nguli kutoka televisheni ya taifa TBC ambaye ni Marin Hassan Marin. Na hapa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi katika kumwenzi au kukumbuka yale ambayo aliyatenda katika tasnia hiyo, ameandika na kusema: Brother Marin, nimetumia muda kidogo kuamini kuwa hauko nasi tena na kwamba hautakuwa nasi tena katika dunia hii. Juzi tu tulizindua pamoja moja ya kazi zako bora, Aridhio. Ukanikaribisha studio. Nenda brother, nenda nguli, bingwa wa mahojiano niliyebahatika kukaa naye meza moja. Akamalizia na kuweka picha ya huyo ndugu Marin Hassan Marin ambayo inamuonesha hapo enzi za uhai wake. Imeandikwa kwamba Buriani Marin Hassan Marin. Hapa inaonesha mwaka ambao alizaliwa mwaka 1972 na kwamba amefariki mwaka 2020. Mtazamaji, msiba huu japokuwa umeikumba tasnia ya habari, lakini kila Mtanzania ameguswa na kifo cha nguli huyu wa tasnia hii ya habari. Haya ni maoni kutoka kwa wasomaji mbalimbali wa mitandao rasmi ya msemaji mkuu wa serikali. Nikianza na huyu Philemon, anasema: nami naungana na wewe mkuu kutuma salamu zangu kwa familia ya Marin Hassan Marin. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mimi binafsi nimeumia sana, kwani ni moja ya watangazaji nilikuwa na wakubali, lakini Mungu amempenda zaidi. Huyu anajiita mwana CCM ameandika akasema, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi mtangazaji nguli wa habari Marin Hassan. Nimeanza kukusikia ZBC jina la sasa, na sasa unatuacha ukiwa TBC. Mchango wako mkubwa tumeuona na umetuhabarisha mengi mazuri kwa weledi zaidi. Steve Lastborn anasema hii inatufundisha kutengeneza njia zetu hapa duniani, maana sote tu wapitaji. Mangushi mwenyewe ameandika akasema, pumzika kwa amani kaka, umeacha pigo katika tasnia ya habari. Wewe ulikuwa ni mfano wa kuigwa daima, mawazo yako yanaendelea kuishi. Ameweka hashtag na kuweka jina la kipindi cha Aridhio ambacho kinaruka TBC, ambacho Marin Hassan Marin tunaambiwa alikuwa ni mojawapo ya watu ambao walikuwa waasisi wa kipindi hicho. Na hapa akamalizia na picha hiyo ambayo inaonekana Buriani Marin Hassan Marin. Huyu anajiita Saidi Shaibu anasema yote haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hakuna ajuaye kesho yake. Mungu amlaze mahali pema peponi. Pia anatoa pole zangu za dhati kwa familia ya TBC na kadhalika. Tuwe na subira katika kipindi hiki kigumu. Dennis Mapembe anasema Mungu ampokee katika safari yake na kumpunguzia adhabu ya milele. Apumzike kwa amani Marin Hassan Marin. Mtazamaji wa Maelezo TV, hayo ni maoni kutoka kwa Watanzania kulingana na posti ya msemaji mkuu wa serikali juu ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji nguli wa TBC Marin Hassan Marin, na ambaye siku ya jana, siku ya Alhamisi, amepumzishwa katika nyumba yake ya milele huko nyumbani kwao Zanzibar. Sina la ziada, na huo ndio mwisho wa Kurasa za Msemaji kwa siku ya leo ya Ijumaa. Nikutakie weekend njema. Mimi ni Adelina John Bosco.